Alright, sasa msikilizaji, ni wakati ambapo nakukaribisha katika hii awamu ya ngapi? Nakukaribisha katika hii awamu ya tatu. Tunazungumza kuhusiana na changamoto ambazo watoto ambao wanaishi mitaani pia wanaweza kupitia, na hivi punde pia kama nilivyokuwa nimekudokezea, tunajiunga naye Jack Matika.
Good morning.
Good morning, sir. How are you?
I'm very fine, sir. Thank you so much.
Yeah, you are most welcome, my brother. How is you this particular morning?
This morning is a blessed morning.
It's a blessed morning. Hali ya hewa inakupeleka aje? Utabiri wa hali ya hewa
Utabiri wa hali ya hewa iko sawa, iko sawa, kuna baridi lakini ni lazima kila mtu amke mapema na kuchapa kazi.
Ndio. Hii kazi ya kufanya nyumbani, kutoka nyumbani inakupelekaje ndugu yangu?
Hii kazi ya kufanya ukiwa nyumbani kwa njia ingine ni nzuri sana kwa maana tunajiepuka na hiyo ugonjwa ambayo imesambazwa kila mahali.
Ndio.
Kwa hivyo basi njia ingine nzuri, lakini kwa njia ingine kuna wananchi ambao wanateseka sana.
Kuna wananchi ambao wanateseka sana.
Wanateseka sana kwa maana walikuwa wanajaribu juu chini kuangalia ni nini wanaweza fanya na kuweka chakula juu ya meza. Na kwa sababu hii sasa wengine wao napata ya kwamba hawana kazi tena.
Muhimu. Ndio.
Ndio hiyo sasa.
Sasa tuanze kwa ufupi kidogo, tuambie kwanza Jack Matika ni nani na anafanya nini?
Shukran, shukran, shukran sana sana. Kwa sasa basi napatiana shukrani nyingi sana kwa MTAANI Radio na pia wasikilizaji wote ambao wanatusikia kwa sasa.
Karibu sana ndugu. Asante.
Ninawakaribisha sana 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 kwa hii fasi ambayo tutakuwa na nyinyi. Na kwa sasa tunasema wasikilizaji, basi tunajua kwa maombi ya Maulana kwamba hapo baadaye tutakuwa tunasema watazamaji wale ambao watakuwa wanatutazama sasa.
Asante, asante sana. Maono ni mazuri sana ndugu yangu.
Ndio hiyo sasa.
Asante.
Bila shaka kwa jina mimi naitwa Jack Matika, nafanya pamoja na Koinonia Community. Koinonia Community ambayo iko na vituo ambayo inasaidia naweza sema watoto na kila mtu ambaye ako na shida tofauti. Kwa maana ukienda hapo Kivuli Kabiria utapata kituo moja ambayo inaitwa Kivuli Center, na hiyo ni kituo ambayo iko na vitu nyingi ambayo inafanyika hapo ndani. Kuna hospitali hapo ndani, kuna kituo cha watoto, and then ukiingia ndani pia unapata pia kuna kiwanja ambayo imetengenezewa vijana ambao wanaweza cheza basketball na vitu zingine nyingi.
Ndio.
So mimi nafanya na Koinonia Community.
Tuelezee kidogo kuhusiana na mradi wako sana sana wa rescue na jinsi ukiangalia saa hizi ni msimu wa kijibaridi, yani kile vipindi vya hali ya hewa imeweza kubadilika sana. Je, inakuathiri vipi? Mara ya mwisho tulizungumza wakati wa kipindi cha mvua nyingi. Leo tunazungumza wakati kuna kijibaridi na pia kuna curfew, huwezi kutembea. Inakuathiri aje katika utoaji wa shughuli zako?
Bila shaka mimi nataka kushukuru sana mwanzilishi ambao anaitwa Father Renato Sesana Kizito ambao ni mwanzilishi wa Koinonia Community. Mafunzo yake na pia jinsi ambao amekuwa akitueleza ya kwamba hii kazi ambayo tunafanya basi sio yetu tu, basi sio tu kazi ya kutafuta pesa, basi ni kazi ambayo ukiangalia undani wake ni kazi ambayo inahitaji kuamka mapema na kuacha lolote ambao unafanya tofauti na dalili ya hali ya anga, kwa maana ni kazi ambaye ni umejitolea kwa roho yako. Nikiuliza sasa wewe mtangazaji ambao umeamka mapema na hii baridi yote, na kwa ile ile ambao umejua unataka kupatia wale ambao upatiana maneno mazuri kwa wale ambao wanaishi Dagoretti na maeneo zingine.
Ndio.
So ni ile ni bidii, unakaza bidii kwa sababu yale ambao unafanya ujifanyii wewe, uangalii yale ambao unaingia kwa mfuko yako, bali unataka kuwapatia.
Ndio.
Kama kuna shida, kuna maeneo ambayo iko na hatari zaidi, kama sasa mambo ya COVID-19 coronavirus, unaambia waepukane na maeneo fulani. So sio tu kazi ambayo unafanya, kulingana pia na sisi wakati wa baridi ni hatari sana. Unapata tukienda pale nje unaweza kuwa unaambukizwa na hiyo ugonjwa ambao tulikuwa tunasema pneumonia. Basi unapata tofauti nayo, basi tunajaribu juu chini, pia tunajikinga.
Ndio.
Tukiamka mapema tunahakikisha kwamba tumevalia sweta Ili hiyo baridi pia tunaepukana na ugonjwa wote ambao itatuambukiza. Yes.
Kwa hivyo unaitumia taarifa za hali ya hewa kuhakikisha kwamba una
Tunatumia taarifa yenu nyinyi sasa ambao waandalishi ambao mnatuambia mambo ya weather, basi unatuambia anga iko aje, basi tukishafungua redio, mkishatuelezea, basi tunahakikisha kwamba tumejikinga, tunavaa hizo manguo ambao sasa itakuwa inatuprotect kwa hiyo hali ya anga.
Ndio.
Yes.
Asante sana. Najua sasa hao watoto ambao wako kule mitaani ambao unaenda kurescue pia wanatatizika zaidi. Ni nini changamoto ambazo wao hupitia unapofika kule, the very basic changamoto ambazo wao hupitia kule mitaani?
MTAANI Radio kwanza nawashukuru sana pamoja na mwanzilishi wa Koinonia Community na Kivuli ya Saa. Kwa maana kazi yenu ambayo mnafanya kwa sasa kama MTAANI Radio, hayo inatusaidia sana sana, mnapatia watu wengi message ya kwamba yale ambayo inafanyika huko nje na watoto wa mtaani ni hatari sana.
Ndio.
Na yale ambayo umesema kweli sio kitu nzuri ambao mtu angependa kuenda na kuona, kwa sababu wale ambao watu kama sisi ambao tunafanya nao watoto wanapitia mambo mengi sana. Mtoto ambao kwa miaka, kuna wale wanazaliwa pale mtaani, ndugu wangu, kuna wale mtoto ambaye amezaliwa pale mtaani, amezaliwa pale kwa baridi, amezaliwa pale, anaanza kutumia ile madawa ambayo anatumia, mama yake anatumia, baba yake anatumia pale, yeye anaanza kupewa hizo madawa zile ambayo inaitwa glue na mengine ambao hatuwezi kuitaja.
Ndio.
Wacha hata bangi, mtoto ambaye anazaliwa anakuwa miaka 5, miaka hata before afike 5 ako na miezi kama 6, miezi 8, mzazi wake anaanza kumpatia hiyo bangi, anatumia, and then unapata anapuliza kwa mdomo ya mtoto. Ni hatari sana, ni hatari sana.
Yes. Ni hatari sana. Ndio.
Yes. Basi tofauti na hayo, basi tofauti na madawa, unapata pia hawa watoto wanaishi mtaani hasa wakati wa baridi, wanaambukizwa na ugonjwa kama limonia. Ndugu wangu, hao Radio Mtaani na wasikilizaji wote, ni ya kwamba wao watoto ambao wakubwa na wengine wao wanakufa.
Ndio.
Kwa mfano, miezi ambayo iliyopita kuna watoto kama wasita ambao walikuwa chini ya miaka 12.
Ndio.
Wakati mvua ilikuwa inanyesha pale penye inaitwa Grogon, watoto wasita walikufa na hiyo maji ambayo ilikuwa sasa inapita. Walikuwa wamevuta hiyo misi yao, walikuwa wamevuta hiyo gulu yao, wengine walikuwa wamepiga bangi yao. Wakati mvua ilikuwa inanyesha, basi ikawavuta wote wakamwa, wote wakawa.
Kwa hivyo hiyo ni hatari kubwa sana.
Hatari kubwa sana ndugu wangu. So hayo ndio matatizo.
Kwa hivyo walikuwa wajijui kabisa.
Na chakula pia wanatoa chakula hapa.
Ndio.
Utapata huyu mtoto ambaye anaishi mtaani akiona ndio ule baba pale anaendesha gari, wakati anakaribia pale anajaribu kumbishia afungue amsaidie, unapata huyo anafunga kioo ya gari yake. Hao watu wanapata chakula wapi? Utapata ya kwamba wanaenda pale kwa dustbin penye chakula imetupwa. Kwa wale ambao wanakaa pale hoteli zile ziko Nairobi, kuna wakati watu wakishakula mwacha kwa sahani zinatupwa pale, zinasanywa and then baadaye zinabebwa zinaenda kutupwa kwa takataka. Basi pale ndo utapata hao watoto wameenda wakasanyika, saa hizo ndio wanaenda kutoa hizo chakula. Sasa ni hatari ndugu wangu, sana sana.
Yes.
So mimi naomba kila mzazi ambao anatusikia kwa sasa, kila mzazi ambao anatusikia kwa sasa pale mtaani, wale watoto ambao tunaita machokoraa, hali yale wanaishi sio hali nzuri. Wengine wao wadogo wanapitia machungu sana, machungu sana. Unapata mtoto mdogo sana yale amefanyiwa, wewe ukisikia yani uko na uchungu sana, yale ambayo sitaki kusema.
Ndio.
So wazazi wote ambao wanasikia, wapenzi wa Radio Mtaani, mimi ninaomba kwamba kila mmoja mzazi akisha kwamba anachunga mtoto wake, anahakikisha mtoto wake akienda mahali anaangalia.
Endelea.
So kwa hayo mimi sasa, mimi kama mfanyikazi wa Koinonia, kwa sababu tunashirikiana nao watoto wa mtaani sana, kweli kwa yale matatizo ama mateso wanapitia pale ni uchungu sana sana sana. Mzazi wote angependa kuona,
Ndio, mzazi yote angependa kuona matatizo ambayo
akienda aone basi atatoka machozi, atatoka machozi, atatoka machozi.
Ndio.
Ni uchungu sana.
Inasikitisha sana. Unajua umesema kwamba hapo kulikuwa na mafuriko kidogo baada ya mvua kunyesha, alafu kisha ikasababisha maafa pia. Kwa hivyo inasikitisha kuona kwamba bado kuna watu bado pia wachukulii hizo hatua kama njia mojawapo pia kuweza kujikinga.
Usema kwa watoto ambao wanaishi mtaani.
Yes.
Watoto ambao wanaishi mtaani, ndugu wangu, Mtaani Radio na wasikilizaji wote, hawa watoto watapata nguo wapi?
Mhm.
Hawana hela, hawezi nunua.
Ndio.
So hakuna vile watajikinga kwa njia yoyote. Na hata mvua ikianza kunyesha, hao watoto wanalala wapi?
Mhm.
Hao watoto wanakaa wapi? Utapata mvua ikianza kunyesha, watu kama watu wa kawaida utaona wanakimbia, wanaenda penye kuna jezi mahali, kuna nyumba mahali, wanaingia, wanahakikisha kwamba mvua sasa itawanyeshea. Lakini hawa watoto mtaani wakienda mahali wanarushiwa mawe. Hawa watoto wanaishi mtaani wakijaribu kuenda pia kujikinga mahali wanafukuzwa. Kwa sababu gani? Watu wanaangalia sio watu wa kawaida, zile jinsi ambao wamejivaa, jinsi ambao wanakaa, hawaogi, zile vile wananuka, unapata hawatakikani kuwa pamoja na watu wa kawaida. Basi ni hatari sana, na hiyo ni uchungu kwao kabisa.
Mhm. Ndio. Ni uchungu ambao ni kitu ambacho wanazidi kupitia pitia pale.
Ni uchungu ambao wanakuja kusema sasa sisi basi ni wa nchi gani? Kwa maana mtu wote akituona sisi wanaturushia mawe. Tukiendea mtu fulani, tukijaribu karibia mtu, huyo mtu anatoroka.
Mhm.
Kwani sisi sio binadamu ya kawaida?
Mhm.
Yes, ni hatari sana.
Ni hatari sana.
Uchungu, chungu, chungu, chungu sana.
So unapopeleka pale nyumbani pia ambapo wale ambao umefanikiwa kuwafanyia rescue, ni programs gani ambazo unaendeleza nazo kwa saizi? Je, wanafanya vitu kama kilimo, wanafanya vitu kama ufugaji? Ni programs gani ambazo wanafanya ukizingatia kwamba kuna mvua saizi inanyesha nyesha hivi, kuna kuweko na wakati wa mvua, kuna ni programs gani ambazo wanafanya pale nyumbani?
Ninashukuru sana Mtaani Radio kwa swali murwa sana, swali nzuri ambao umeniuliza. Na hii swali mimi kwanza nataka kushukuru pia Father Kizito, huyu baba mimi nashukuru, nauliza Mungu aendelee kumlinda, kwa maana yale ambayo anafanya sio rahisi, anasaidia sana.
Mhm.
Basi nikirudi nyuma kidogo, nataka kuambia wasikilizaji ya kwamba wakati wa hii COVID-19 Koinonia na serikali walihakikisha kwamba tuende pale mtaani na tulihakikisha kwamba ama tulijaliwa kutoa watoto kama 126. Hawa watoto 126 sio watoto peke yake, unapata pia kulikuwa na hawa ambao tunaita vijana ambao wameshafika umri wa miaka 18 hadi miaka 20 hapo.
Mhm.
Hawa wote pia walikuwa wamezaliwa pale mtaani ama walikuwa wanaishi pale mtaani na pia wako na watoto wao. So wakati tulienda pale pamoja na serikali, wakati serikali ilikuja kwa Koinonia wakasema basi Koinonia Father Kizito, tunaomba uende pale Nairobi, saidia wale watoto ambao wanakaa pale, wataambukizwa hii ugonjwa inaitwa corona na wote watakuwa wamekufa pale penye watakuwa wamelala.
Mhm. Mhm.
So kwa hivyo basi Father Kizito akatutuma pale, tukatoa hawa watoto. Saa hizi penye wako unapata hawa watoto vijana ambao wako miaka 18 kuendelea mbele.
Mhm.
Father Kizito amehakikisha kwamba wengine wao saa hizi wanatengeneza viti, wanakuwa wanafundishwa mambo ya carpentry. Wengine wao saa hizi wamepelekwa kwa farming. Ukienda pale Rongai, huyu mwanzilishi ambaye anaitwa Father Kizito ako na shamba pale, kwa shamba kubwa sana. So kuna wale wanameesha saa hizi sukuma wiki, wanameesha nyanya, and then kuna hii pia miti inaitwa moringa.
Ndio. Mhm. Ndio.
So hii miti pia pale wanaonyeshwa jinsi inapandwa na vile inalindwa, na unapata pia kuna vitu nyingi pia wanafanya. So sio kukaa tu wamekaa basi, wanafundishwa vitu nyingi sana.
Ndio. Mhm.
Watoto pia pale, watoto ambao wako chini ya miaka 14 kurudi 15 kurudi nyuma, hao hatupeleki pale kwa shamba kwa sababu hao ni watoto ambao walikuwa shule.
Ndio.
Hao ni watoto ambao wanafaa sasa walikuwa tuwaweke kwa mradi ambaye ama program ambayo itawasaidia ili shule ikifunguliwa kwamba itapata wanaendelea na masomo yao vizuri.
Ndio.
Lakini pia nashukuru nyinyi watu wa redio kwa sababu pale mmetupatia program ya kuelimisha watoto.
Ndio.
So unapata hizi programs tumejua zinaanza saa ngapi.
Mhm.
Utapata wafanyikazi wa Koinonia community kwa kila center Wanahakikisha kwamba wakati hao program imeanza, wanafunzi wote wamekalishwa, wako pamoja, and then wanaanza kupitia yale mafunzo ambayo inaendelea kwa redio.
Ndio.
Yes. Na hizi ambao mna interview sasa na zingine ambao kuna vile tunaweza zipata.
Ndio.
Yes. So unapata watoto ambao wako wanaenda shule, tuko nao kwa hizo program kama hayo.
Ndio.
Nikiongea bado kwa hayo, ningependa kushukuru sana wale wakazi wala nakaa hapo karibu na Kivuli Center. Yaani ambao tumesikia kuna majirani mwema ambao wamekuwa wakikuja pale wanauliza, tunasikia yale kwa eneo anafanya ni nzuri. Mmoja amebeba unga moja, mwingine anakuja amebeba sukari analeta hapo. Na hiyo ni nzuri sana.
Ndio.
Hiyo ni nzuri sana. Bado ninawaomba wakija hapo wanauliza MTAANI Radio iko wapi, wakiwacha hapo basi itafikia hawa watoto.
Hiyo ni muhimu zaidi. Umenikumbusha jambo la muhimu sana sana Bwana Jack Matika. Asante sana kwa hisia hizo. Kwa hivyo umesema, nikikurudisha nyuma kidogo, umesema kwamba kuna programs za kufanya ukulima za mimea na vile vile za ufugaji maeneo za Rongai kule, na hizi zote zinatokana na zile habari ambazo umepokea kutoka katika ule utabiri wa hali ya hewa kuonyesha kwamba okay, kunaweza kukanyesha wa msimu huu, wacha tupande mboga.
Yes.
Umesema unapanda mringa. Mringa ni hii inatumika sana sana katika ile chai ya wazee kama sisi kupunguza vitambi.
Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa. Sasa wasikilizaji ambao wanasikia basi wakikuja hapo Kivuli ama watembelee hii radio nzuri sana MTAANI Radio, basi watapata hii moringa sasa.
Ndio. Yes sir.
Hii moringa wakipata, ninawaambia, na hii siri sitaki kutoboa. Wakuja hapo kwenu basi ambayo mtawatobolea hiyo siri, and then hiyo moringa itawasaidia sana.
Yaani, wakuja waweze kuchukua hizo. Kuna ndugu yangu hapa anasema, anaitwa Paradise Kinyozi, anasema this COVID-19 is making each and every person also a street boy hour. Sasa unaweza ukashauri mtu aje yule ambaye pengine anapitia wakati mgumu zaidi, manake pia wewe masuala ya saikolojia pia uko sawa.
Rudia swali ndugu wangu.
Kuna ndugu yangu anasema hii virusi vya COVID-19 tusipoviangalia vizuri vinaweza vikafanya watu wengi sana wakaishia kule kwenye mitaa, manake hawana kazi, hawana chakula, nyumba zinafungwa. Kwa hivyo nataka upatiane ushauri kwa watu kama hao ambao wanapitia wakati mgumu.
Ndugu wangu, nashukuru ndugu kwa hiyo swali murwa sana, na pia wewe ndugu wangu, kazi nzuri.
Asante.
Kwangu ni ya kwamba ni tuko hali hatari, tuko katika hali hatari sana kama nchi.
Ndio.
Yes. Na hii sio mtu mmoja, sio yeye peke yake. Yale anapitia na kuambia sisi, kuna wakati ambapo tunapokea simu kutoka kwa Ministry of Labor and Social Services, which is hiyo bado state department ya serikali. Kuna wakati walitupigia wakasema, endeni pale Pangani, waende muangalie, tumeona wamama wamekaa wamelala nje, kuna vijana wengi wamelala nje pale, nendeni mukaulize ni shida gani. Wakati tulienda hapo, ndugu wangu, tuliambiwa mambo mengi sana na wale tulipata pale.
Na wakati huo kulikuwa kunanyesha ama kulikuwa namna gani?
Mvua kulikuwa kunanyesha, mvua tulikuwa kunanyesha, ndugu wangu. Unapata hao wazazi na hao vijana, kuna wazazi familia ambao wamefukuzwa, kuna wale ambao wanamiliki hizo manyumba wakawafungia nyumba, hawana pa kuenda, mvua kunanyesha, hao watoto na wazazi wao pale walitupwa pale nje.
Ndio.
Hali hatari sana, hali hatari sana ndugu wangu. Unapata kwamba hawana pa kuenda na mvua kunanyesha, dalili kama hii ambayo iko saizi, baridi ya hatari sana.
Ndio.
Hao watoto wako kwa ile hatari na hao wazazi wao kupata hii COVID ambao unasikia kwa sasa, kwa ni hatari sana.
Ndio.
Kuna wengine ambao umesema kazi. Ndugu wangu, ulisikia kwamba mama ambaye alikuwa ameandikwa kazi, huyu mama kwa sababu ya ile saikolojia ya kwamba kuna anafikiria mimi siwezi endelea tena na watoto wangu, akawaua watoto wake wawili.
Ndio.
Sasa haya sio huyo peke yake, huyo ndugu yetu ambaye amesema yeye peke yake, wengi wameathirika sana, wengi wako na mafikirio mabaya. Na kama nchi ni wakati ambao serikali kuu kwa sasa inafaa itumie saikolojia.
Ndio.
Jamhuri nzima, yule ambao aliyechaguliwa hapo Aliyechaguliwa ambao anahakikisha kwamba wananchi wanafaa kuhakikisha kusikizwa na pia kusaidika kwa njia ambayo inatakikana. Kwa sasa hawa ambao walipigiwa kura na wananchi pa hapo Dagoretti wahakikishe kwa sasa wanafanya kazi yao, walete saikolojia kwa kila mtaa, kwa sababu wasipofanya hivyo basi ambapo vitu nyingi mabaya zitatendeka.
Ndio. Ndio.
Sasa tutaanza kulia kwamba vijana wameenda wanaanza kuiba, tutaanza kulia kwamba lakini wanaiba, wanatoa, watapata chakula wapi kama watafanya hayo? Hatusemi ni kitu nzuri kufanya, lakini saa zingine wanafanya kwa sababu hawana namna.
Ndio.
So ni wakati wa wale ambao walichaguliwa MP, MCA, penye popote penye wako, saa hizi ndio wakati wanafaa kufanya kazi yao.
Ndio.
Hawakupigiwa kura kukaa pale nyumbani, ndugu wangu.
Yes,
Hawakupigiwa kura kuenda kusibisha tumbo, kuweka tumbo yao kukue pale. Hapana, na sio kuangalia watoto. Hapana, hao wamechaguliwa kusaidia wananchi.
wanafaa kuja na miradi kama hizo ambazo kama hizo unazungumzia kama hizo za kilimo.
Wanafaa kuja na mradi. Huyo
Kumekuwa kukinyesha na hatujawahi vuna maji.
ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa.
Na sehemu ambapo tunakutangazia sisi Dagoretti ni kuna tushamba shamba bado zipo. Iwapo tungekuwa tumevuna hayo maji wakati mvua ilikuwa inanyesha, sasa tungekuwa tunafanya kilimo. Manake pia habari za ile utabiri wa hali ya hewa wakisema kuna kesho kutanyesha, tunaweza tukavuna hayo maji tukayatumia katika ukulima. Tunaweza tukayavuna tukayatumia katika ujenzi pia. As in mambo mengi tunaweza tukafanya. Kwa hivyo kwa ufupi wewe unasema walete miradi ambazo zinaweza zikawahusisha hao wananchi ili wasiwe na tatizo. Mwisho kabisa pengine tukikaribia kumalizia, kuna mtu amesema hapa tatizo ambalo linawakumba pia wale wenzetu ambao wako mitaani ni pamoja kikubwa sana, yeye anasema ni chakula, mavazi,
Ndio. Naam. Naam.
nyumba, haswa wakati wa kunanyesha, alafu pia kule kudhulumiwa kingono.
Naam. Naam.
Sijui pengine unaweza kuguzia hapo kidogo.
Naam. Kaka, yote ambayo umesema zinatendeka. Ndio maana nilikuwa nasema nikianzia pale mzazi ambao anasikia kwa sasa, ukiwacha mtoto wako hujui anaenda wapi, yale anapitia pale ni machungu sana. Umeshasema haya kingono wasikia inatendeka kwa watoto wachanga sana. So ni jukumu la kila mtu, jukumu hasa kwa wazazi, kwa maana wakati huu ni wakati hatari sana. Unapata wale ambao wamesema kuna nyumba, ndio hiyo baridi iko, mvua inanyesha, hawana mradi ambao wanafanya. Nini inafanyika wakati huu? So yangu ya kwamba ni kwa kila mzazi. And then ulisikia, sisi sote tulitazama TV. Ulitazama TV, mnasikia watoto wengi wachanga ambao wako darasa la 6, darasa la 5 wamefanyiwa nini? Wote wako saizi ni watoto, lakini wanatarajia kuzaa watoto. Basi wakina nani wanafaa kuangalia? Tunaona ya kwamba majukumu ya wazazi pia wamerudi nyuma, hawafanyi majukumu yao. Na pia sisi wananchi kwa jumla, wakati tunaona haya vitu ambao zinatendeka zikitendeka, tunachukua hatua gani?
Ndio.
Tumejua pale kuna radio mtaani. Mimi nikitembea pale Kabiria ninaona kitu ambao haifai. Kwa nini nisikimbie pale radio mtaani niseme mtaani radio kuna hii kitu inafanyika pale, ili nyinyi watangazaji kesho mna kitu kama hiyo, the next day mmechukua fursa kuhakikisha mna address kitu kama hiyo.
Tuweze kuiangazia.
Haitatendeka tena kama tumekuja tunatumia nafasi nzuri kujulisha watu ambao wako na power, wa kipaji kama nyinyi sasa. So haya ambayo inatendeka ambayo unasikia, basi nilisema kuanzia mwanzo, zipo zinatendeka. Mtu hawana nyumba, vijana wanakaa huko hawana penye wa kwenda, hawana kazi. Ndio tumesema pale, umesema mwanzo, wale tulichagua.
Ndio.
Tuliwachagua kufanya kazi, ndugu wangu.
Walete hizo miradi.
Tuliwachagua kufanya kazi. Walete mradi kwa kila mneo, wafanye kazi ili hawa vijana wafanye kazi, ili hao wamama ambao wako nao watoto wawe na kitu na wakuwe na chakula kwa nyumba yao. Kama wana chakula, huyo mtoto atatoka. Huyo mtoto mchanga sana ambao kwa miaka 15 ataenda kutafuta. Ataenda kutafuta kwa nani? Ataenda kutafuta kwa ule wa bodaboda pale. Wa bodaboda atampatia, kesho atarudi pale. Ataambiwa nini? Sasa tutaenda pale. Hayo inatendeka, ndio baadaye tutarudi tunalia, sisi tumelaniwa, hatujalaniwa, ni sisi basi hatufanyi jukumu letu kama wazazi. Na pia kama wananchi hatufanyi jukumu letu.
Ndio.
Ni hayo basi.
Haya, asante sana bwana Matika sana kwa kutenga muda wako pia asubuhi hii. Najua shughuli ni nyingi, nishakuambia jinsi hali itakavyokuwa katika utabiri wa hali ya hewa leo. Natarajia tu mawingu kidogo, alafu vipindi vya jua. Kwa hivyo valia nadhifu unapoenda tena kuendeleza na shughuli zako za kila siku.
Baba, nimejipanga, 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 nimevaa vilivyo, na ninawashukuru sana Mtaani Radio, kazi murwa, kazi nzuri na vipaji ambao mnafanya.
Alafu pia ndio.
Mwenyezi Mungu awabariki. Na pia kwa hii fursa ningeomba wale ambao wanasikia wachukue hii fursa na kutembelea pale nyinyi wale tulichagua pia wakuje hapo, wawe pale, mnawahoji, mnawaambia kwamba wananchi wana interact nao, wanauliza maswali hapo. So wasiogope ati wanaenda Citizen, wanaenda Jambo, kwa hizi redio kubwa kubwa, na pale hapo mtaani tuko na redio hapo.
Ndio. Asante sana, natumai wameweza kusikia na hisia zako hizo na wataweza kuzingatia. Asante kwa kutenga muda wako na kutufahamisha mengi, lakini tena pole sana iwapo wakati unaenda kufanya shughuli zako weather pengine inakuwa harsh kidogo. Kazi lazima iendelee kama ulivyosema.
Yes.
Unajua ulinichallenge ukasema kukiwa na baridi asubuhi huwezi kuja kazi, nikakwambia lazima nikuje.
Ndio hiyo, ndio ndugu yangu. Naam.
Yes.
Asante.
Pengine hisia zako za mwisho tunapomalizia.
Mimi ni ya kwamba ninawashukuru sana Mtaani Radio kwa kazi nzuri na pia fursa ambayo umetupatia pia kuongea na wananchi na pia kuambia wananchi hasa wakati wa wanafaa kuta kusikiza redio kama nyinyi hasa, ili wakati mnaambia mnaelekeza watu sasa, dalili ya anga iko hivi, watakuwa wanajikinga vilivyo. So tukue watu ambao tunahakikisha kwamba tunasikia, tunafungua redio yetu na kusikia, tunafuata nyinyi kwa makini sasa, then tutaepukana na hii ugonjwa ambao tunaita COVID-19. Na pia vile serikali inasema wananchi wote ni kutii sheria, ni kutii sheria, ili kwa sababu hii ugonjwa ikiendelea vile tulikuwa tunasikia China na mahali pengine, itakuwa kitu nzito sana kwetu. Lakini tunashukuru rais wetu, nashukuru serikali kwa jumla kwa kazi yao ambao wamekuwa wakifanya. Asante sana na Mungu awabariki.
Asante sana, kuwa na asubuhi njema, siku njema unapoendelea na shughuli zako. Asante sana Bwana Jack Matika.
Asante, asante, asante.
Asante sana, asante sana, asante sana. Haya, msikilizaji huyo amekuwa ni Jack Matika ambaye tumekuwa tukizungumza naye kuhusiana na kazi ambayo anafanya kule mitaani katika rescue ya watoto na kuhakikisha kwamba wanaendelea na maisha kama kawaida. Asante kwa kutenga muda wako pia tena na kuweza kuzungumza nasi. Tumezungumza naye kupitia njia ya simu kwa sababu unajua pia masharti ya COVID-19, kuna wale ambao wamewekewa masharti, wamesema kampuni imesema usitoke nyumbani. Muda mfupi taarifa za biashara, kisha narejea na mengi zaidi.